Ndoto ya Maher bin Khalid Barwani katika kuizunguka dunia kwa pikipiki.
Naitwa Maher bin Khalid Al-Barwani na kutokea Sultanate of Oman. Sasa hivi ni mesha cross ya inakaribia 16,000 tokea mianza Omani mpaka sasa hivi kilomita. Na ni trip yangu imeanzia Omani. Kutokea Omani mpaka UAE, alafu Saudi Arabia, Sudan, Ethiopia, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, na sasa hivi niko Tanzania. Na nimepindukia miezi 6 sasa hivi.
Lengo ni nini?
Kufanya mahusiano Omani na Tanzania.
Kwa nini pikipiki?
Ni unaweza kusema kama ni ndoto, alafu imekuwa kweli. Na sasa hivi mishamaliza nchi za Europe na hii nchi yangu sasa hivi ya 39.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tumekuja hapa kumpokea kijana wetu, mtoto wetu anaitwa Maher Al-Barwani ambaye amefanya ziara hii kutoka Oman kuja mpaka hapa Afrika Mashariki. Amepitia nchi nyingi mpaka kufikia hapa, na ziara yake kwa kweli imetufurahisha na imetupa changamoto nyingi sana, tukikumbuka ziara za wazee wetu hapo awali. Zamani walikuwa wakisafiri kwa njia ya majahazi. Huyu ametumia motorcycle, kwa Kiswahili tunaita pikipiki. Amekuja kwa njia ya pikipiki kutoka huko mpaka hapa. Kwa kweli tukiwa pamoja, akiwa yuko peke yake kabisa katika hii ziara. Tumempokea leo hii na ana safari bado ya kuendelea, atakwenda mpaka South Africa akimalizia ziara yake.
Mpaka sasa hivi hakuna mtu alon sponsor, lakini nimepata support kwa rafiki zangu na familia yangu na mke wangu hivyo hivyo sana kanisaidia kufika mpaka leo na hadi hii. Lakini kupata financial au pesa za kusafiri hakuna mtu alonsaidia mpaka sasa hivi. Na naomba inshallah mtu yote anaweza na anataka kusaidia.
Kwanza mimi naitwa Rashid Seif Sud, ni mwenyekiti wa vijana wa tawi la Istiqama Mwanza. Tumeupokea ugeni huu wa ndugu yetu mpendwa Maher Al-Barwani. Kwa kweli tunajifunza mambo mengi sana kwenye ziara hii. Kwanza kabisa ameleta kama vile kuamsha undugu uliopo kati ya Oman na Watanzania. Na nadhani hii ziara yake rasmi kabisa kupita kote ni kuja hapa Tanzania, kwa sababu nadhani na yeye pia ana asili ya huku. Nadhani umemsikia hata wewe akiongea Kiswahili fasaha kabisa. Kwa hiyo nadhani ameamsha umoja uliokuwepo, na tunamwombea ziara yake hii iwe mafanikio makubwa, na sisi tuweze pia kufanya hii trip, labda Mungu akitujalia tuweze kutoa vijana hapa waende kule pia.
Zipi changamoto?
Hakuna matatizo lilopata makubwa. Labda unaweza kusema ni njia ziko nchi ilikuwa njia zao kidogo mbaya, ni imenisumbua na inatesa kuendesha hivyo hivyo. Mashimo mengi, dini zaidi, hamna kitu kikubwa. Na hali ya hewa tushaizoea, kama joto haina shida, na kama mvua hivyo hivyo, nazo nguo zangu navaa za mvua, hainipi shida kabisa.
Hali ya barabara.
Kwa barabara Tanzania, barabara nzuri nikiwa compare na nchi nyingine. Hapa meona raha na watu wanafuata rules. Kuna kanuni hapa, hakuna kuzidisha spidi 50 na wote wanafuata. Katika pahala kusimama wanasimama, na hicho kitu kizuri. Ma pedestrian au njia ili za kupitia watu line, watu wanasimama pale, na hicho kitu kizuri.
Lakini Maher hupumzika muda gani?
Mimi napendelea kuendesha wakati wa jioni au asubuhi mpaka jioni, ni alafu nisimamishe, sikamilishe tena kukamilisha mpaka siku ya pili.
Ndio sawa kwa kupumzika.
Kwa kupumzika. Na najua mimi nakwenda pahala gani, kama leo nafika pahala fulani, Kilomita 200 ndio hizo 200, sizidishi zaidi ya 200.
Suala la amani likaguswa.
Hapa Tanzania haina mushkila yote, haina shida. Miona amani ya polisi wako kila pahala, na checkpoints ziko nyingi.
Rai yake ni nini?
Kwanza nataka kumshukuru Rais kabadilisha mambo mengi hapa kwa mambo ya security na wajambazi njiani hivyo hivyo. Walisikia sana kuna majambazi njiani na hatari kuendesha usiku, hatari kuendesha hata mchana ilikuwa. Kila mmoja alikuwa ananitisha. Basi baada hiyo kuingia yote siyaiona, yote kabisa, hakuna chochote imebadilika. Labda zama za zamani kweli, lakini sasa hivi kila kitu nakwenda straight. Hamna mambo ya corruption, hizi kuombaomba pesa, yote imeadimika.
Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.